Naitwa Abasi Sefu Membe, natokea hapa Makuti.
Sawa.
Na nashukuru sana Mungu madhabahu ya maeneo haya kwa alivyonitendea. Kwa kuwa nilikuwa kwenye vifungo vikubwa sana katika maisha yangu ambavyo nilikuwa ni giza ya bila mafanikio. Kwa hiyo Mungu wa mahali hapa anatenda. Anatenda sana.
Shuhudia Mungu nini ulikuwa unasumbuka na imechukua muda gani na imetokeaje? Twende.
Shida yangu mimi ilikuwa ni nguvu za giza ambazo zilipandikizwa ndani ya mwili wangu. Yaani kuna hali ilikuwa inanitokea usiku, kila nikilala inaingia jinsia ya kike, alafu nashiriki naye tendo. Kwa muda mrefu sana, inakaribia sasa takriban kama miaka 10 hivi, nina shida kama hiyo. Na ilipelekea mahusiano niliyojaribu kuyaanzisha kuharibika. Hata kama mwanamke kama nampenda, lakini ikiwa anaharibika pasipo mwenyewe kupenda, japokuwa nilikuwa naumia sana.
Yaani kwamba ulikuwa unaoa alafu unakaa,
Nakaa na mwanamke, baada hapo tunatengana. Tena mara ya mwisho ni mwanamke ambaye kabisa nimezaa naye, lakini akathubutu kuondoka kwenye maisha yangu kwa sababu nilikuwa na tatizo kama hilo. Kwa hiyo sikujua ni shida gani inasababisha hivyo na kwa nini imetokea hali kama hiyo. Kumbe nikaja kujua kupitia madhabahu haya ndio imenifungua na kujua ukweli wote uliokuwa umejificha ndani yangu. Yaani kama nilikuwa kwenye giza, lakini madhabahu hii sijuti kuifahamu tangia Jumapili iliyopita. Kwa hiyo baada hapo nimehangaika sana sehemu mbalimbali kusudi tu niweze kuondokana na hiyo shida, kwa sababu natamani kuwa na mwanamke pia nimuoe, nikae naye, nianze naye familia, lakini inakuwa inashindikana kutokana na hiyo shida niliyo nayo. Nimetembea sana kwa waganga, kwa watumishi, ila madhabahu hii naipigia magoti. Niko kwenye giza sana, nimehangaika sana kiasi kwamba hata mwili wangu unakuwa unadhoofika, nakosa furaha, nakosa amani. Kwa sababu ukisha tu mwanaume lazima kweli uwe mwanaume. Wanaume mpo hapo? Kwa hiyo sasa baada ya kuja kwenye madhabahu hii tena, kuna mtumishi ambao anasali ya madhabahu hii, ndio nilikutana naye kule stand. Tena mimi nilikuwa nakula miogo asubuhi na chai, naye akawa yuko maeneo yale yale, akawa anahubiri maneno ya imani haya. Nikawa makini sana kumsikiliza, japokuwa tulikuwa kama wawili hivi, ila yule mwenzangu alikuwa kama hayuko makini naye kumsikiliza. Ila mimi nikivomsikiliza nikaona kabisa nikutana na mtu ambaye sahihi, ambaye katika maisha yangu nilikuwa namtafuta. Maana kila siku nashukuru Mungu, imani kumuomba Mungu kila ninapotoka na shughuli zangu, kila nikilala nikiamka namtanguliza Mungu kwanza. Hata kwenye mapito niliyopitia niliamini kwamba ipo siku tu Mungu atakuja kunifungua. Kwa hiyo nilipokutana na yule mtumishi nikavutiwa na mahubiri yake, nikampa kidogo chembe ya maisha ambayo nimeyapitia. Akaniambia umefunguliwa, mpaka Mungu amenikutanisha na wewe, Mungu anakusudia na wewe. Kwenye madhabahu unaoenda unaosali mimi, unaenda kuponywa kwa jina la Yesu. Japokuwa nina imani, nikasema acha niamini, kwa sababu naamini kwamba kweli Mungu ataniponya.
kwa kuwa umezunguka sehemu nyingi na kwa watu unavyoona majina yao makubwa na watu wengi.
Sehemu nyingi, majina makubwa sana na watu wengi, ila sikupata kuona mwanga kama ambao nilikuja kuona mahali hapa.
Okay. Sasa nazungumzia kwamba ulikuwa unaona jinsi unavyo majina ya watu walivyo makubwa, imeshindikana, ukajua kwamba hii tatizo limekuwa mwisho.
Kwa kweli nilishaanza kukata tamaa, nikasema tatizo langu lishakuwa mwisho. Ila mtumishi akaniambia, yaani wewe usijali, amini kwamba tayari umeshaponywa, twende kwenye madhabahu ambayo mimi nasali utafunguliwa. Niamini tu, nikamwambia hata mimi ninaamini kama Mungu namuomba nikutane na mtu sahihi, basi naamini mtu sahihi wenyewe ndio wewe, nipeleke kwenye madhabahu. Kweli nikaja Jumapili.
Yuko hapa?
Kwa leo nimewasiliana kwenye simu, hajawahi kufika. Kidogo ana dharura.
Ni nani huyo?
Bwana mmoja anakaga sikia mbele hapa.
Beni. Sawa, Beni, sawa sawa. Piga makofi kwa Beni, safi sana.
Kwa hiyo kweli Jumapili iliyopita nilikuja na kweli siku ile ile.
Tunataka kwanza.